Sasa hadi hivi sasa nadhani taratibu hizo zinatumika kwa watu wenye kusafiri sehemu mbali, huwa wanakwenda kwa makundi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema wajaat sayyara, maana yake anakusudia umuhimu wa umoja. Msikubali kuwa mnakwenda mtu peke yake peke yake, lazima kwenye jamii yenu muwe mnakwenda kama kundi. Hilo ni jambo la kwanza. Ni vizuri jamii yetu tukaisisitiza kwenye suala hilo la umoja. Na Ibn Abbas yeye anaeleza huu msafara huu ni watu ambao walikuwa wametokea Madian, walitokea katika mji ama nchi itwayo Madian. Lengo lao walikuwa wanakusudia kwenda Misri. Sasa huu msafara, fa akhtau tariqa, wakakosea njia, wakapotea. Yani maana yake walipopotea, fantalaqu yahimun, wakawa sasa wanakwenda wanahaha tu, hawajui wapi waelekee, njia wameshapotea. Habatu ala al-ardi allati fiha jubbi Yusuf, habatu ala al-ardi, mwisho wake wakaja wakaporomoka mpaka kwenye bonde, kwenye eneo ambalo kipo kisima cha nani? Cha Yusuf, alipoingia Yusuf mule. Kwa hiyo wao sio kuwa lengo lao walikuwa wanakusudia kupita pale, la, wao walikuwa na msafara wao wanakwenda huko, wanatokea Madian, ipo njia ya kupita mpaka unafika Masri. Lakini sasa wakapotea. Katika kule kupotea kwao wakasogea sogea, mwisho wake wakafika hapa. Na wanachuoni wanaeleza kwa upana sana huko kwenye hii, hawa watu wenyewe walikuwa asili yao ni watu wa wapi. Hilo ni funzo la kwanza. Lakini funzo la pili tunalolipata pale Mwenyezi Mungu aliposema fa arsalu waridahu, wakamtuma mchota maji wao. Hapa nako tunafundishwa umuhimu wa kugawa idara. Umuhimu wa kugawa idara. Haipendezi katika ofisi ama eneo lolote la kazi kila kitu watu wakuulize wewe tu. Yani haipendezi, haipendezi kabisa. Hata kama msikitini, basi gaweni idara. Kuna ofisi ya manager, mambo yote yanayohusiana na utawala, fedha fedha huko kwa manager na mhazini huko, sawa eh? Aya, tunakuja huku bwana, hapa tutakuwa na taratibu za kuosha, basi kuna mtu, kuna idara maalum, yupo mtu huyo ndio anashughulika na kuosha. Aya, kuna nini? Kuna masala ya khitma, swala na nini na nini. Sheikh Ayubu na Sheikh Sefu, yani unagawa. Manake ukigawa utafanya lile jambo kuwa rahisi. Haiwezekani imamu kapewa msikiti kila kitu anafanya mwenyewe. Migogoro lazima itokee, na mwisho wake sasa waumini wakichoka wasema funga milango, fimbo. Wanapigana wenyewe kwa wenyewe, chapo fimbo. Sasa mbona mnampiga imamu wenu? Kumbe imamu alikuwa na kawaida hagawi, kwa sababu tutamuuliza nani? Kila kitu utakuwa umemiliki wewe mwenyewe. Sadaka wewe ndo unasimama unatoa mawaidha, jamani, sadaka sadaka sadaka, wewe mwenyewe ndo treasurer, yani wewe mwenyewe ndo mhasibu, wewe mwenyewe ndo mweka hazina. Huo ni mgogoro. Lazima uwe unagawa madaraka, na hii inakwenda hata kwenye nyumba, inateremsha mpaka kwenye nyumba, nyumbani pale lazima ijulikane. Na hii tunawaasa sana watu. Kwa mfano mume wewe kweli haki yako ama ni jukumu lako kutoa hela ya kula pale ndani, sawa eh? Sasa idara ya mapishi na nini na nini, hiyo tena mwachie mama. Mama watoto, yeye huko ndo anafanya atamaliza. Sio sasa unataka kujua kabisa, ehe, tungu bei gani, nyanya bei gani, ndio itakushinda. Itakushinda hapo hapo. Toa fedha inayokadiriwa upande huo, wewe waachie wenyewe. Weka kwenye meza, subiri tu watu wataleta chakula. Na aina namna ya kubadilisha, kama una hamu utasema mama, leo bana mke wangu ukipika kitu fulani, lakini la sivyo basi idara hiyo yupo mwenyewe, wewe ukikutana nacho unataka vingine beba mwenyewe huko uje nacho. Si sheria, unagawa yani. Utaona maisha yanakuwa ni rahisi. Lakini ukisema wasema hii dini na kwa mimi mwenyewe, sokoni na kapu lako, kadi lako, unakwenda sokoni unabeba kila kitu, mgogoro huo. Na yeye hawezi kusema Mwisho wake unaona tu watu wananuna tu ndani kwa sababu hujagawa idara. Lazima uwe unagawa idara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapotuhadithia fa arsalu waridahu, wakamtuma mchota maji wao. Yani mchota maji wao maana yake anakusudiwa hapa, hakuna kitu kingine kinachokusudiwa zaidi ya nini? Panakusudiwa kwamba haiwezekani watu wote wawe katika kitu kimoja. Lazima ajulikane mchota maji nani, atakayeongoza msafara ni nani. Lazima ugawe hizo idara. Usikubali kufanya jambo moja ama mambo yote mtu mmoja. Hayo ni mafunzo ndani ya Qur'ani, eh? Ndio maana ya neno fa arsalu waridahum. Halafu funzo lingine tunalolipata, wa asarruhu bidhaa. Maana yake hapa nao unafundishwa sio kila jambo linasemwa. Mwenyezi Mungu anaposema wa asarruhu bidhaa, wa mabwana wakafanya siri, wasiwe wazi kuweka wazi kwamba sasa Yusufu kashakuwa bidhaa wanaenda kumuuza, ikawa siri. Sasa funzo la pale maanake na wewe unapewa darasa, chochote si kweli kwamba chochote ulichokijua ama ulichonacho lazima uambie watu. Kuna mengine utasema, kuna mengine hutoyasema. Hayo ndiyo mafunzo ya Qur'an. Lakini Mwenyezi Mungu akasema wallahu alimun bima ya'malun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale wanayoyafanya. Maana yake hapa nako unapewa elimu kwamba fanya siri utakayofanya siri, lakini siri yako itafichikana kwa Koba, itafichikana kwa mkeo, itafichikana kwa watoto, lakini sio kwa nani? Sio kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu yeye ahata bikulli shay'in ilma, amezunguka kila kitu, anakijua kila kitu, hata kilichofichikana kiasi gani, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Ndio maana tunapata kile kisa cha wale watu watatu waliokwenda safari, halafu bahati mbaya jioni ikawakutia wako njiani porini au katika jangwa, wakaamua kuingia kwenye pango. Walipoingia kwenye pango, mara jiwe likaja likafunika ule mlango wa pango. Kila mmoja pale akawa amechanganyikiwa. Walikuwa watu watatu. Kisa hiki kipo katika Riyadhu Salihin. Wakakubaliana basi kila mmoja aombe dua, aombe kumuomba Mwenyezi Mungu kwa neema ama kwa thawabu ama kwa kheri aliyoifanya, kwa kheri aliyoifanya. Basi kila mmoja akaomba, lakini yupo mtu mmoja ndio anaenda sawa na hili tunalozungumza. Yupo mtu mmoja yeye alikuwa anamtamani sana msichana. Kati anamtamani msichana, basi akawa anamrushia rushia maneno yule msichana, akawa anaonekana hataki. Bahati nzuri siku moja msichana akawa na dhiki, akamfuata akamwambia, wewe mwenyewe ndio unajichelewesha, mimi naweza kukusaidia mambo yote haya. Na wazinzi hizo ndio zao hizo. Basi alipoambiwa vile, yule msichana akakubali. Wakaenda mpaka ndani. Walipofika ndani wamefunga milango, kila kitu sehemu bwana kafunga. Yule mwanamke anamwambia, bado hujafunga mlango mmoja. Mlango gani? Anambia, Mwenyezi Mungu anatuona. Yaani umefunga kweli milango yote, hakuna anayetuona, lakini yupo mmoja anaendelea kutuona mpaka hivi sasa, na si mwingine ni nani? Allah. Yule bwana hapo hapo akaacha, akafungua milango, akampa anachokitaka yule msichana, akaondoka. Maanake inatakiwa tuitengeneze jamii yetu mpaka ijue kuwa kila inachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala alimun bima ya'malun. Lazima jamii yetu tuifikishe hapo, tuitengenezee kiakida kwamba Mwenyezi Mungu anaona kila kitu. Lakini jambo lingine ambalo tunalipata, ubaya wa kumuuza binadamu. Binadamu hapimiwi kwa thamani yoyote. Binadamu hapimiwi kwa thamani yoyote, hata iweje. Binadamu hauzwi. Binadamu lazima yeye ni katika kiumbe mwenye thamani ya hali ya juu. Leo hii binadamu amefika mahala yeye anamdharau binadamu kwa sababu ya dhahabu, anamdharau binadamu kwa sababu ya tanzanite, anamdharau binadamu kwa sababu ya madini, anamdharau. Isifike hapo. Ikifika hapo, hiyo jamii imeanguka.
Wangapi wangapi tunasikia huko watu wanapigwa bunduki kwa sababu wameingia kwenye mgodi wa mtu. Basi hakuna njia nzuri za kuwafikia. Je, kati ya kile na binadamu nani mwenye thamani? Mwenye thamani ni nani? Ni binadamu. Na thamani yenyewe ilivyo, imefika mahala binadamu hata akiwa hana akili bado thamani inabaki pale pale ya ubinadamu kama binadamu. Hata kama ni chizi bado thamani yake iko pale pale, haishuki hata siku moja. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sera yake ya awali kabisa katika kueneza dini ya kwanza kabisa akasema husnu taamul. Husnu taamul, muamala mwema. Akaulizwa muamala mwema ni upi Muhammad, mpaka unatuona sisi hatuna muamala mwema? Anasema muamala kwanza kabisa mwema ninaotaka mimi, binadamu so bidhaa. Binadamu sio kama kibakuli, kama gari, kama bidhaa nyingine, kama nyanya. Jamani, mnaelewa? Hiyo ndio sera ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu mpaka wanampiga Muhammad na watu hawachoki kumpiga na yeye hachoki kuwaambia, ame Muhammad una shida gani? Anasema uridu husna taamul, nataka muamala mwema. Hiyo ndio sera. Na wewe ukiishi hivyo kuhakikisha watu wanathaminiana wao kwa wao, kwa hali zao watu wanathaminiwa, basi utakuwa umefaulu. Ndio maana sheria ya Uislamu ikaja, ilivyoanza kuweka sheria, ukikosea jambo fulani fanya kafara. Kafara yake nini? Kuacha mtumwa huru. Yani manake inaondoa, lazima binadamu aje kwenye thamani yake. Ulimwengu kipindi hicho ulikuwa ni ulimwengu mbaya sana. Mtume Muhammad kaja kafanya kazi kubwa sana. Katika moja ya kazi yake kubwa ni kuhakikisha binadamu anaishi kuwa huru katika dunia hii. Sio kigari. Binadamu ni kiumbe ambaye ana uhuru wake, anaweza kufanya chochote. Hii ndio ilikuwa kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata yule bwana yule wa siku ile aliokuwa anasema yaqulu ahlaktu mala luba.